Anapokuja katika madhabahu, karibu sana, tushangilie jamani, vigelegele kwa Yesu, haleluya! Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukae. Ninaitwa Wilson Kambale na hudumu kwenye kanisa la KAG Tausa. Nimekuja na sehemu ya familia yangu, naomba waje wawasalimie mke wangu pamoja na binti yetu mmoja. Karibuni mje muwasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Favor Kambale, namshukuru Mungu nimeokoka.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Dorcas Kambale, nimeokoka, nampenda Yesu. Tumefurahi kuja mahali hapa na tunashukuru Mungu kwa makaribisho yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua ya kwamba kuna kitu kizuri ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yetu siku ya leo sisi sote. Haleluya. Amen. Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki.
Amen. Mungu awabariki sana. Ya wako wawili ambao hawajafika, kuna kijana wetu wa kwanza na binti yetu wa pili ambao hawajafika, hawako karibu, lakini wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tumebarikiwa, tuko familia watu watano na utukufu kwa Bwana. So nashukuru Bwana kwa sababu ya kuwa hapa. Nafikiri mwaka mzima umepita, nilikuwa hapa last year wakati nilikuwa nimekuja nusu na sasa nimekuja complete. Amen. Wale mlikuwa hapa mliona kwamba nilikuja nusu, ila sasa tumekuja sote na hakika neno la Bwana lilitimia kwangu kwamba apataye mke apata kitu chema, na nilikipata kweli. Haleluya. Alafu napata kibali mbele za Bwana. Yaani hapa nilipo natembea na kibali tu, naogelea ndani ya kibali. Haleluya. Yes, so mbona tusiende moja kwa moja kwenye neno la Bwana? Amen. Tujifunze kuhusu kazi nzuri tu ambayo ni wajibu wetu wa kufanya kama mwokovu. Jambo hili ambalo tunakwenda kujifunza ni jambo ambalo limechukuliwa vibaya vibaya, kwingine vizuri vibaya, lakini neno la Bwana linabaki pale pale kwa sababu linafundisha jinsi ambavyo linastahili kufanyika. Jambo hili ni utoaji, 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 na mteule wa Bwana anastahili kufundishwa na kufahamu juu ya utoaji ili aufanye vile inavyotakiwa kuwa, kwa sababu matapeli wako ambao wanaofundisha jambo hili kwa manufaa yao, lakini bado neno la Mungu linabaki kuwa pale likifundisha vile mteule wa Bwana anastahili kufahamu jambo hili la utoaji. Tunapotoa inakuwa baraka kwetu, kwa sababu inasema apandaye haba atavuna haba, na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo mtu anapotoa, mwisho wa siku anafaidi yeye. Haleluya, anafaidi yeye. Mheshimu Bwana kwa mali zako, alafu ghala zitakazojazwa za nani? Ni zako mwenyewe. Kwa hiyo Mungu hajaishiwa kiasi cha kwamba atake mali kwetu au atake fedha kwa binadamu, lakini amekusudia kumbariki mwanadamu, na kwa sababu amekusudia hivyo, ameunganisha kumbariki huku na utoaji. Haleluya. Inaweza jambo hili lisiwe la ladha sana kwako, lakini ndivyo ilivyo, kwa sababu uzuri wa Bwana tena ni kuwa Mungu hangoji jambo hili liwe tamu ili akupe, lakini anakupa ili likusaidie. Wakati mwingine niliuliza, sijui kama niliuliza hapa au niliuliza kwingineko, ya kwamba je, wangapi wanasupport kazi ya Mungu? Halafu wengi wakainua mikono wakasema tuna support kazi ya Mungu. Lakini kwa kweli kazi ya Mungu hatuisupport, tunaiendesha sisi. Kwa hiyo tunapotoa tunaiendesha kazi ya Mungu. Mungu ana utajiri mkubwa sana, akiamua akaachilia fedha, kazi yake iende yenyewe.
Na kwa sababu anaweza kufanya hivyo, ila Mungu amekusudia kunitumia mimi na wewe ili akupatie fursa hiyo kuweza kukubariki. Na ndio sababu ametoa jambo hili ili tuwe na hali ya utoaji. Tunapotoa inachangia kazi ya Mungu kusonga mbele, na sio kuchangia, inaiendesha hasa. Tunapoanza katika hali ya kutoa, inaanza kwa kumsupport mtumishi wa Mungu yule yupo pamoja na shughuli za hekaluni. Tukiangalia katika kitabu cha Hesabu, Hesabu naomba kusomewa kwenye mlango wa 18 mstari wa 20. Kama kuna mtu anaweza kusoma kwa sauti basi itakuwa vizuri. Hesabu 18:20.
Biblia inasema
Naam.
kisha Bwana akamwambia Haruni, wewe hutakuwa na urithi katika nchi yao, wala hutakuwa na fungu lolote kati yao. Mimi ni fungu lako na urithi wako katika wana wa Israeli.
Amen. Haruni huyu ni kuhani, ni ukoo wa Lawi. Lawi alikuwa ni kabila mojawapo la wana wa Israeli, walikuwa makabila 12. Halafu walipokuwa wanaenda kuirithi nchi, wakaambiwa mtairithi ile nchi, na katika kuigawanya kwenu kuna kabila moja la kikuhani ambalo ni Lawi, hilo msiligawanyie. Kwa hiyo waliporithi eneo hilo, Lawi hawakupasa kugawanyiwa, kwa sababu huyo alikuwa ni kuhani, hakuwa na sehemu katika ukulima, hakuwa na sehemu katika biashara, hakuwa na sehemu katika shughuli zozote za kuleta mapato. Aliambiwa yeye kama kuhani sehemu yake iko kanisani, wafanye shughuli yale makabila mengine 12 yatakapopata walete nyumbani mwa Bwana. Na ndipo pale tunaambiwa tusome, soma pale katika kitabu hicho hicho mlango mstari wa 8. Rudi pale juu usome mstari wa 8.
Kisha Bwana akamwambia Haruni, tazama, nimekupa wewe ulinzi wa sadaka zangu za kuinuliwa, maana vitu vyote hao wana wa Israeli walivyowekewa wakfu, nimekupa wewe na wanao vitu hivyo kwa ajili ya kule kutiwa mafuta kwenu kuwa haki yenu milele.
Hakuwa haki yenu milele. Mpaka mafuta wa Bwana, mtumishi wa Bwana anaambiwa hivi ya kwamba yale mataifa mengine ya wana wa Israeli kuna vitu vitakatifu ambao wameambiwa, miongoni mwao fungu la 10. Baada ya kufuga wakapata kuku 10, kuku mmoja aende kanisani kwa sababu yule ni wa kuhani. Mbuzi 10, mmoja aende kwa kuwa ni kuhani, na kila kitu sehemu ya 10 iende pale. Alafu kuhani anaambiwa wewe utakula kutoka hapo, sehemu yako inatoka pale, hiyo imetengwa kwa ajili ya Bwana. Inapokuwa vile, inawezesha kazi ya Mungu kwenda vizuri. Kimsingi kabisa ni kwamba kuhani hastahili kufanya jambo lingine ila wale wengine wote wafanye, alafu sehemu ya 10 wailete hekaluni. Ndio pale tunakuja kwenye Malaki inayosema 3:10 ya kwamba kuletwe zaka kamili nyumbani kwa Bwana ili kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu kuna kuhani pale ambaye yeye hajaruhusiwa kufanya shughuli zingine. Leo hii tunafanya kwa sababu huenda hayo hayakutimizwa vizuri, hayakutimizwa vizuri, lakini yakitimizwa vizuri, kuhani hana lazima ya kutoka kwenda kutafuta, kwa sababu fungu lake ni pale hekaluni. Biblia imemwambia katika mstari huo wa 20 ya kwamba usipate fungu, wengine watakapogawanya, wengine watakapokuwa na miradi hapa na pale, imekupasa wewe usihesabiwe, kwa sababu wao kabila 11, the rest of the Israelites, watakapokuwa wanaenda kufanya shughuli zao, wakimaliza kufanya sehemu ya 10 ije. Kila wakati Mungu ameweka kipato ndani ya maisha yako, na akiweka anaweka pamoja na sehemu ya 10 isiyo yako. Wakati tunaposema tunatolea Bwana zaka au fungu la 10, yale kule si kumtolea, bali ni Lipa. Wala Malaki nasema pay, pay, yani huwa ni yake. Tuangalie tuone jinsi ambavyo Biblia inasema kuhusu jinsi ambavyo tithe ni ya nani ama fungu la kumi ni nani. Kitabu cha Walawi, nisomee mambo ya Walawi 27:30. Watu wengine sasa hivi wanafundisha kitofauti tofauti, wanasema kwamba hiyo ni mambo ya zamani za kale, lakini Biblia inaendelea kufundisha hivyo. Asoma mambo ya Walawi 27:30. Umefika pale? Leviticus chapter 27 verse 30.
Inasema, na juu ya ngamia alikuwa Obili Ishmaeli, na juu ya punda alikuwa Yedaya.
Naam.
Ndiyo.
Mambo ya Walawi. Yes, mambo ya Walawi, Leviticus chapter 27 verse 30. Yes. Haya, nani amepata? Okay.
Inasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Asante. Imesemaje? Tena zaka yote ya nchi. Zaka kiasi gani?
Yote.
Yote. Ni wewe unampa? Hapana, ni ya nani? Ni yake. Yaani iko kwangu mimi. Nimepewa shilingi 1,000. Katika 1,000 ile Biblia inasema hapo kuna sehemu ya 10 ambayo sio wewe unaamua kumpa, ni ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Ni ya Bwana. Haisemi umpe Bwana, inasema ni yake. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi, kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana. Kuna tofauti ya umpe na ni yake. Nikituma shilingi 50 kwako, nikwambie shilingi 15 ni ya mchungaji, hautajigambo kusema nina 50 yangu ninaamua kumpa mchungaji shilingi 15. Aliyekutumia amekuambia nilipotuma 35 ndio yako, 15 usijigambe kuwa wampa, ni yake. Hivi ndio zaka ilivyo. Kwa hiyo upokeapo kitu, elewa ya kwamba nimepewa, lakini nimepewa na ya mwenyewe. Utakapoifungia kwako unakuwa mwizi. Ndio maana Malaki inasema why you rob God? Kwa nini unamwibia Mungu? Huwezi kumwibia mtu kitu kikiwa chako. Ukisikia unaiba ni cha mwenyewe, umekiweka kwako. Kwa hiyo zijapo mali kwako, elewa Mungu ameachilia kwako pamoja na yake. Haleluya. Yes. Kwa hivyo imeachiliwa, ni kama hizi siku saba, unaambia siku moja ni ya Bwana. Jamani, hata kwenye kalenda inakuambia tu. Katika siku saba zile unaona kuna moja huandikwa na rangi tofauti. Yeah, na kama ni blue, Sunday imewekwa nyekundu. Yaani pale wewe piga shughuli zako siku sita. Ikifika Jumapili hata watu hawaulizi. Nenda mjini wana maduka yamefungwa fungwa, maana hii siku inajulikana. Hiyo ili tulipewa siku saba, lakini ya saba imewekwa tofauti, ni ya Bwana. Kwa hiyo unapoitumia kwenye shughuli zako unamwibia Mungu hiyo siku. Wafanyao shughuli hizo katika siku ya Bwana wanakosea. Maandiko yanasema ya kwamba umepewa siku sita, fanya kazi zako. Hiyo saba kuidedicate kwa Bwana, ndio siku ya kushukuru, ya kupumzika na kumwambia Bwana asante, umenitenda mema. Kwa hiyo ndio inapotokea pia, hatuibi pesa tu, tunaiba hata muda. Unaona kwamba hata Jumapili kama hii ambayo ni siku ya Bwana, watu pia wanaipanga wanapojisikia. Hata mnapoambiwa tufike saa fulani, wao pia wanaipangia pia. Hawanakuja vile wanavyotaka, wanaiba hata masaa. Saa tatu ile waliostahili kuja, wao pia wanasukuma sukuma, kwa sababu Mungu hawafuati na kiboko. Lakini hizi siku zingine zote wewe unajitahidi, mkitoka kwa mkutano mahali wa kwanza kuwa pale. Kwa nini? Nitakatwa faini. Ni kwa chama, oh, ukichelewa faini hiyo. Kwa kuogopa faini, unawahi hata saa moja umefika pale. Hata ukiambiwa Voi, watu wanaanza saa 12, utarauka hapo ufanye mpango by 6 uwe Kwa mkutano wa Mungu saa 2. Ai, saa 2 nitarauka saa ngapi? Yeah? Ya Mungu ndio unajiuliza hivyo. Yeah? Lakini kwako kule kwingine unafaulu. Tunakutana na watoto siku za shule giza giza, tayari na mikoba yao, wanaenda shule na mapema. Kwa nini wanaingia saa 1? Wanaogopa. Hapa duniani tunaogopa, lakini kwa Mungu jamani, ibada inaanza saa 3, ibada inaanza saa 3:30, lakini bado watu wanaiba. Wanaiba hayo masaa, wanajiachilia. Unafika hapo na wakati ambapo unapokubaliana jambo kwamba utakuja katika nyumba ya Bwana, Mungu huwa yuko pale na anaangalia saa 3 ile uliyosema, Mungu anakuwa pale ili kukutana na wewe, lakini kwa kuwa wewe ni mwizi, unajua kujipangia masaa, unakuja vile unapotaka. Baadaye hata hukumiki, yaani mwenyewe basi hata hukumiki, unakuja tu nenge nge, yaani pole pole tu, kwa sababu yaani umeokoka mpaka ukaharibika. Umekuwa na uhuru mpaka ukaharibika, hauogopi tena. Ukishaingia tena unaingia na programu zako. Uko ndani ya nyumba ya Mungu, lakini una ratiba yako. Saa yote saa mkononi unaangalia, unapima pima, unapima pima masaa. Yaani hiyo siku ya Bwana, kwanza asubuhi umeila na ukamtengea kasehemu, alafu baada ya kasehemu kuna sehemu pia nitakula, nimejipanga. Kwa Mungu wewe, asubuhi nikiamka nitakula mpaka saa 4:30. Nikupe tu mpaka saa 4:30, the rest mimi niende shughuli zangu. Siku hiyo unayopangia hivyo jamani ni ya mwenyewe. Alafu kipa mwizi unatoa macho. Na wewe mwizi tu unaiba masaa wenyewe. Uko hapa unasema tu huyu mhubiri ameenda sana, ameenda sana. Neno la Mungu nataka tu kifupi tu, watu wakimbie. Mkimbie wapi? Mkimbie kifupi. Mkienda kutazama mpira mnatazama muda wote huo. Ukienda filamu zile za Nigeria za masaa 8, 4, 6, 5 unaangalia. Lakini fika neno la Bwana kifupi. Liwe kifupi tu, kifupi tu. Kifupi, uende wapi? Siku hiyo umeigani wewe mwenyewe kwanza hukujua kama siku hiyo utaiona. Umejikuta Jumapili uko on. Ungezimwa, ungeipangia lini? Lakini basi umenyanyuka tu ukaona unawaka. Basi wacha mimi niendelee. Ukinyanyuka tu mwizi unajipangia. Sasa hii Sunday unajua unaipanga. Mungu amekataa hiyo. Cha Bwana kiheshimiwe sana. Cha Bwana kiheshimiwe. Jiepushe na vitu vitakatifu kuvikula ovyo ovyo. Ni hatari. Haleluya. Jiepushe, usiviweke nyumbani mwako, ni hatari. Ni masaa ya Bwana, kuwa makini nayo. Ni hela za Bwana, kuwa makini nazo. Ni hatari kwako. Ni hatari mno. Haleluya. Kwa hiyo Numbers chapter 18 verse 24, pale tulikuwa tumesoma, turudi pale Numbers, tulikuwa tumesoma mstari wa 20, chapter 20, chapter 18, Numbers 18. Tulikuwa tumesoma 20. Sasa unaweza kuendelea pale mpaka 24.
Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Mwanzo
Asante. Unaposikia mwana wa Lawi, Lawi ni kuhani. Wakati ule kabila la Lawi lilitengwa, hawa ni wachungaji. Wao ndio watakao kushughulikia masuala ya kiroho, ni kabila. Ilikuwa kama hivi, ni mchungaji na watoto wangu na kizazi changu chote kitakuwa wachungaji. Sasa hawa hawastahili kulima, hawastahili kufanya biashara, bali wale wengine wafanye na wakishe kile cha Bwana wamekileta nyumbani. Wakikileta nyumbani, yule bwana, yule mtumishi wa Mungu hana cha kulalamikia, kwa sababu kila kitu kinaletwa. Watu wakiheshimu kile cha Mungu kinakuwa ni chema kabisa. Ehe, endelea.
22. Mwanzo wa sasa wana wa Israeli wasikaribie hema ya kukutania, wasije wakachukua dhambi nao wakafa. Lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watauchukua uovu wao. Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu vyote, na kati ya wana wa Israeli hakutakuwa na urithi, hawatakuwa na urithi.
Asante. Hawatakuwa na urithi. Kwa nini? Kwa sababu watu wale wanaowaongoza ni waaminifu. Katika kanisa, ikiwa Haleluya. Ni Mungu anayeachilia mali kwenu. Kumbuka Biblia inasema mimi Mungu ninatajirisha na tena ninafukarisha mtu, ninainua na tena ninashusha, na ninahuisha na ninafisha, nainua na ninashusha. Mambo matatu: nafukarisha, natajirisha, naua, nahuisha, nashusha, ninainua. Yote anaweza. Kwa hiyo akiamua sasa hivi uwe mchochole, hakuna mjadala. Ghafla tunakutana na wewe hivi umerarukiwa, mtu jielewe. Maana juzi juzi tumebarikiwa tu kajigamba. Ukisoma Deuteronomy chapter 8 ndio inakuambia vizuri, utakapoona mafanikio usije ukainua moyo wako ukasema ni nguvu zangu, bali Bwana ndiye akupatie uwezo wa kupata utajiri. Kwa hiyo ina maana chochote ambacho unachokikuta mfukoni mwako kimewekwa na Bwana. Akishaweka na kuambia sasa, piga mahesabu vizuri, katika hiyo mwanangu, nimekupa sehemu ya 10, niletee mimi ili nikufanyie mambo. Nimekuwekea kwa makusudi. Kuna kuhani wangu pale ambaye nimesema asifanye biashara kama wewe, asilime kama wewe, asifanye ufugaji kama wewe, lakini atakula nyama kawaida, kwa sababu ukifuga kondoo 10, moja inakuja, ukichinja kwako na yeye anachinja kwake. Kwa sababu kwako tu nijishe mtu, nijishe mtu, wataka kulisha kondoo, si utalisha mtu, kwa sababu Mungu amesema utakulisha mtu. Nilishe mtu mimi, nilishe mtu, haikuwa yako. Watu kama ndio unastahili wakaushwe ili waone ala, kumbe inaweza kakauka, alafu urudi kwa Bwana useme nimekuja mwenyewe, sijui nianzie wapi. Maana ukikaushiwa ndio unarudi kwa mchungaji, niombee mambo yangu yamekauka, sijui nianzie wapi. Na nataka mchungaji akwambie utakapoanzia. Sasa elewa, huu ni utaratibu ambao Mungu ameweka. Kuna uhatari wa kila kile ambacho si chako kimewekwa wakfu, kikishatamkwa ni cha Bwana. Ukitoka hata nyumbani mwako umesema naenda kutoa sadaka hii, ukaitamka ni ya Bwana. Ikitokea kuna kitu kimekufanya hujafika kanisani, elewa hiyo ishatamka ni ya Bwana na lazima ifike kwa Bwana. Wale kazini zako, mtu na mkewe, Anania na Safira wanasema tutakwenda kuuza ardhi alafu tulete. Walipokwenda wakauza, lakini zimetoka nyingi. Lakini pale kanisani tumeuza hii na imekuja milioni 1. Hivi pale hata tukitoa 500,000 hii si kitu kikubwa tu. Pale hata nani mtoa hiyo? Wacha tukatoe hizi 500,000, alafu moja unabakisha nyumbani. Bwana akaona ile, wakapigwa wote, wakadondoka. Kwa sababu gani? Kile kilichokuwa kimeitwa cha Bwana kimeshafanyika cha Bwana na huwezi kukizuia tena. Ni hatari kikikaa kwako. Tuki verse 26, nataka tusome katika Kumbukumbu la Torati 12. Kumbukumbu la Torati 12. Unajua siku hizi watu wanatawanya tawanya mafungu ya 10 ovyo ovyo kila mahali, kila mahali hapaonapo. Kuna mmoja ambaye alisema kwamba huwa sitoe fungu la 10 kwa sababu kuna watu ninasaidia, kuna maskini mahali na kuna mambo mengi. Fungu la 10 halifiki kwa sababu nikishapata vile nasaidia watu. Lakini tuone Deuteronomy 12 verse 5 and 6 inavyosema. Umefika pale mchungaji? Mama mchungaji umefika pale? Soma.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na kondoo.
Pelekeni huko. Umeanzia mstari wa 5.
Nianzie wa 5. Lakini mahali atakapopachagua Bwana,
Mahali atakapopachagua Bwana, Mungu wenu,
Mungu wenu, katika kabila zenu zote, apawekwe jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe mwende huko.
Alafu ndio inashikana na ile pelekeni hapo. Endelea, pelekeni.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza na makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo.
Sawa sawa. Kwa hiyo mstari wa 5 unaanza kwa kusema mahali alipopachagua Bwana. Hiyo statement ilipatikana pia wakati Sulemani amejenga hekalu. Na wakati amemaliza kulijenga, Bwana akasema mahali hapa nimepachagua. Alafu pale naongea ikiwa watu wangu watanyenyekea na kuniomba hapo mahali alipopachagua. Akasema Bwana, hapo naweka moyo wangu, macho yangu na jina langu. Mahali alipopachagua Bwana. Kwa ufupi, hekaluni, mahali unapoabudu. Maandiko nakwambia zipelekwe hapo sadaka, zaka na kila kitu kimetajwa hapa. Unakutana na mtu njiani hataki, anakataa na pesa yako hivi, anakuambia hiyo umetoa sadaka, hiyo umetoa fungu la kumi. Na uliza wewe umekuwa kanisa, wewe ndio unapokea mafungu ya kumi hapa mtaani. Fungu za kumi ziheshimiwe. Wakati mwingine watu wanafanya mzaha tu. Unakutana na mtu njiani tu anakuambia umpe fungu la kumi, na mcheki amekuwa nani huyu sasa? Apewe fungu la kumi. Lina mahali pake. Biblia inasema mahali Bwana amepachagua, ziletwe hapo. Washakuwa mjanja kusupport vitu ovyo ovyo na kusaidia maskini. Wewe umekuwa bahili, hutaki kumsaidia maskini kwa mfuko wako, una ndoa hicho cha Mungu ndio usaidie nacho, ujigambe umesaidia. Haleluya. Hiyo si ya kwako. Kwa hiyo kama umepata 10,000, 1,000 ni ya Bwana, hiyo si ya kwako, umebaki na zile 9. Kwa hiyo zile 9 hutaki kumsaidia nazo maskini. Hii uliotenga ya Bwana ndio unajitia kwamba unasaidia nayo mtu. Mungu anaingojea, sio ya kwako, ni ya kwake. Humpi wewe, ni yake. Si tumesoma hivi? Hakuna mtu anastahili kujigamba ya kwamba nimemtolea fungu la kumi kubwa, kwa sababu hakuna fungu la kumi kubwa wala ndogo, zote ni 10%. Zote ni 10%. Kwa hiyo hakuna iliyo kubwa. Ukitoa milioni 1 inatuambia una milioni 10. Kwa hiyo hakuna kubwa umefanya, ni 10% umetoa tu. Umetoshana na yule ana 100 akatoa shilingi ngapi? 10. Hamna tofauti. Kwa hiyo hakuna fungu la kumi kubwa, zaka kubwa na ndogo, hamna. Zote ni 10%. Na ukitoa kubwa inakaa kubwa kwa sababu wewe umepewa kubwa. To whom much is given, much is expected. Kwa hiyo umetoa 10% ya kile ulicho nacho, na yule mwingine ametoa 10% ya kile alicho nacho. Kwa hiyo mmetoshana tu. Alafu si wewe umetoa, iliwekwa kwako, ilikupasa uipeleke. Haleluya. Ni ya Bwana. Kwa hiyo utajivuniaje kitu ambacho hakikuwa chako useme ni mimi nimepeana? Hapana. Bwana asifiwe. Pale mstari wa 17, tusomee pale mstari wa 17. Hiyo hiyo Deuteronomy chapter 12. Tumefika pale verse 17, 12 17. Ehe, soma tu. Mtu yeyote anaweza soma tu. Bibi soma, uko karibu hapo.
Usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka zako, wala ya divai yako, wala ya mafuta yako, wala wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe, ya kondoo, wala nadhiri zako uwekazo zozote, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka za kuinuliwa ya mikono wako.
Usile, soma hapo, usile kwa sauti, usile.
Usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka zako, wala ya divai yako, wala ya mafuta yako, wala wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe, wala ya kondoo, wala nadhiri zako uwekazo zozote, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka ya kuinuliwa ya mikono wako.
Ehe. Ehe, endelea tu. Yes. Asante. Nilitaka tupate hiyo tahadhari. Isiliwe nyumbani mwako. Chochote ambacho kimeitwa kitakatifu, jiepushe kukila. Ni Mungu amesema hivi, isiliwe. Wewe sina ruhusa ya kula kilicho cha Bwana kwa sababu kina madhara yake, lakini nikikitoa kitu kitakatifu kiondoke kwangu, ninakuwa salama zaidi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mteule wa Bwana anaweza kuathirika katika maisha yake kwa sababu ya kutotimiza vile inavyostahili. Alafu siku zote utakuwa ukilalamika ukisema mambo hayaendi vizuri, na utataka kwenda kupachikwa mikono na watu na kutabiriwa na vitu vingi ili njia zikufungukie, Watu wanapenda shortcut siku hizi, kutafuta Mungu hawataki, wao wanataka tu patafute Mungu huko, mtu atafute hata kama si Mungu, awaite pale awaropokee maneno, alafu mambo yakae sawa. Ukiambiwa tumtafute Bwana hawataki, tumtolee Bwana ili ghala zijazo, watu hawataki. Wanataka mimi na nabii wangu anaenda ananitazama hivi, jicho moja linapiga piga hivi, alafu anazungumza vitu na mambo yanafanyika. Hiyo ndio watu wanataka. Taita huku sijui kama mnao, na wengi ni wanadada, kina dada fulani ndio wanajua kutabiri hivi. Wamekimya kweli, mmekimya kweli kwa sababu mmetoka hapo si kitambo. Tahadhari hiyo. Kwa hiyo tunapofanya matoleo haya ni kuagizwa, tumeagizwa, na hii itasaidia kazi ya Mungu iende vizuri mno. Naomba tuende katika Wakorintho wa kwanza chapter 9 tuone juu ya hilo neno la Bwana hapa. Wakorintho wa kwanza chapter 9. Wakorintho wa kwanza chapter 9. Paulo anazungumza na kanisa la Bwana. Tuko pale katika hali ya kusimama na kazi ya Mungu na kuiendesha, akiwemo mtumishi wa Bwana pale. Paulo anazungumza na Wakorintho, anawaambia mimi hapa nimezoea kujifanyia mambo yangu mwenyewe ili injili ya Bwana isitukane. Yaani ikitokea nyinyi Wakorintho, hata wengine wasiponitambua kuwa mchungaji, nyinyi Wakorintho ni mimi ni mchungaji wenu, nina haki ya kupokea kutoka kwenu. Tusome pale kwanza mstari wa kwanza. Je, mimi si huru? Nami si mtume? Mimi sikumwona Yesu Bwana wetu? Ninyi si kazi yangu katika Bwana? Yaani mimi si kuwahubiria mkaokoka, ni mimi mchungaji wenu. Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu ninyi. Yaani Reverend Juba anasimama anaongea na kanisa la Kenya Assemblies of God WUNDANYI, anawaambia ikiwa mimi si mtume kwa wengine, basi mimi ni mtume hapa kwenu. Ikiwa mimi si mchungaji kwa wengine, mimi ni mchungaji kwenu. Watu wengine wasiponitambua kama mchungaji, mimi ni mchungaji hapa. Na popote hilo ndio jibu huwa ninalotoa nikiuliza, nikisema mimi ni mchungaji, huulizwa kanisa gani na wataja nyinyi. Verse 7. Hilo ndilo jawabu. Ya kwamba turudie pale nyuma kidogo, ya kwamba ikiwa mimi si mtume kwenu ninyi, kwa maana ninyi ndinyi, kwa maana verse 2, kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu ninyi, kwa maana ninyi ndinyi muhuri wa utume wangu katika Bwana. Hili ndilo jawabu langu kwa wale wanaoniuliza. Umepata hii? Mchungaji anajivunia na kusema mimi nisipotambulikana kuwa mchungaji kwingineko, at least mimi ni mchungaji wenu na nyinyi ndio ninaowataja. Hili ndio jawabu ninalotoa nikiuliza wewe ni mchungaji wa wapi? Ni wenu. Kwa hiyo Paulo anawafundisha Wakorintho, kanisa alilolihubiria, analolisha kila siku, anaongea nalo kinagaubaga. Sikia vile analoliambia. Haya ni maneno labda Reverend Juka anaweza kujiumauma akiyaongea kwa sababu anaogopa, usije ukasema inaonekana kidogo ameishiwa ndio anakazana kuiongea haya maneno, lakini ana haki ya kuyaongea kwa sababu anafundisha Wakorintho wake. Haleluya! Sasa anaendelea kuzungumza na Wakorintho, verse 4. Tumefika mstari wa 4. Je, hatuna uwezo wa kula na kunywa? Endelea kusoma pale verse 5.
Hatuna uwezo wa kuchukua pamoja nasi mke aliye ndugu kama wao mtume wengine na ndugu wa Bwana na Kefa? Au je, ni mimi peke yangu na Barnaba tusio na uwezo wa kutofanya kazi? Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe?
Fika hapo. Huyu ni askari anayeweka ulinzi kwetu, anayetupigania, anayesimama kwa niaba yetu. Inaulizwa pale, mimi Ni askari gani huenda vitani kwa gharama zake mwenyewe? Ina maana kwamba kundi lile analolihudumia lisimamie gharama zake zote. Ni Lawi gani? Ni kuhani gani? Tumesoma katika Agano la Kale, kuhani hastahili kufanya lolote, bali lile kundi la Israeli lifanye na liwajibike kuleta zaka, ili kuhani wa Bwana asije akaanza kuchakarika kama wao, awe na muda wa kuwatumikia, kwa sababu nyinyi pale mnahudumiwa na Jumapili mnataka muhudumiwe kiroho. Haleluya! Huyu mtumishi wa Mungu ajiandae kwa ajili yenu. Ukiwa na shida aje akuombee, ukiwa na tatizo akufukuzie mapepo, utamtegemea. Je, wakati ambapo anamtafuta Bwana kwa ajili yako, sehemu yako ni ipi? Kwa sababu ule muda alistahili kufanya nao biashara, ajitafutie, amekatazwa, akaambiwa tulia katika hekalu la Bwana. Wale wengine kabila 11 wafanye shughuli, nitawabariki. Nikishawabariki sehemu ya 10 walete, we ule usomeshe watoto na uendelee vizuri.
Amen.
Ni haki yao. Watu wengine wanafikiri wakimtendea mtumishi wa Mungu wamemfanyia favor. It is never a favor, ni haki yao.
Amen.
Tumesoma pale katika Agano la Kale ya kwamba mtumishi wa Mungu kuhani Lawi, nimempa hizo zaka na sadaka kuwa haki yake, ni haki yake, na si wewe umeamua, imeandikwa hivyo. Aliyeziweka mfukoni mwako ndio amesema hii sehemu ni ya haki yake ile. Kwa hivyo ukiizuia kwako, ninaifuatilia. Endelea pale. Au je,
Au je, ni mimi peke yangu na Barnaba tusio na uwezo wa kutofanya kazi? Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake?
Tu taratibu hapo sasa. Ni nani apandaye zabibu asiyekula katika matunda yake? Shamba hilo amelilima, ameweka mbolea, ametoa jasho pale. Inasemekana baada ya kulima apate matunda kutokana na ile mizabibu anayoitumikia. Na ndio sababu siku moja Yesu, hata ni nafikiri tuliona hapo mwaka uliopita, ya kwamba kuna mti ulikuwa uzai ukafanya kutetewa, ya kwamba acha niweke samadi ili na niwekee maji nione kama utazaa. Maana mwenye kuupanda anaupanda na kushughulikia vile ili avune zabibu kutokana nao. Biblia inasema ya kwamba wakati mchungaji anaposhughulikia zile kondoo, ana haki ya kukunywa maziwa kutoka pale. Tuendelee pale, mtumishi wa Mungu, tuendelee pale tulikuwa tumefika.
Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi?
Ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Yaani huyu kondoo au ng'ombe anachungwa, akichungwa anakula, anashiba, anapata maziwa, lakini anakataa nayo. Yaani mwenye kumchunga yeye ndiye aliyemsababisha kunenepa hivyo. Wewe ndio unayejivunia mchungaji kwamba amenitoa mbali. Ama unataka uambiwe kama mwingine nilimsikia ulikuja, sijui ulikuja na matuta, sasa hivi umekaa hivi. Uzuri tunashukuru Mungu kwamba sisi neema za aina hiyo hatujakuwa nazo. Lakini kuna mtu ambaye shetani amempiga, amempepeta, lakini mtumishi wa Mungu akamwombea na Mungu akambariki, akamsaidia, akaanza kupata maziwa. Maandiko yanasema ni mtu gani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa yale kundi? Kwa hiyo ina maana kwamba mchungaji anapochunga kanisa ana haki ya kuchunga na matumaini. Endelea.
Amen. Je, ninanena hayo kwa kibinadamu? Au Torati nayo haisemi hayo hayo? Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu aangalia mambo ya ng'ombe? Au yamkini yanena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake.
Asante. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini. Achungaye kanisa ni haki yake kuchunga na matumaini ya kwamba Nitapata sehemu humu, ni haki yake, iliandikwa hivyo na huwezi kuifuta. Unaelewa hiyo?
Amen.
Sasa wewe unamlaumu, unashangaa, unamshangaa akitarajia kitu kutoka kwako au akitarajia. Endelea pale, kuna kitu kitasema. 11.
Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Asante. Ikiwa sisi tuliwapandia vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa kufanya nini?
Tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Sasa wewe umeketi namna hii, unatarajia ulisho kiroho. Mchungaji ana wajibu mkubwa sana. Joshua aliambiwa na Mungu ya kwamba Musa mtumishi wangu amekufa, na sasa wewe ndio utawarithisha watu kwenye nchi ya ahadi. Hiyo ndio kazi ya mchungaji, ya kwamba mchungaji, nimekukabidhi kondoo hawa, uwarithishe wapi? Mbinguni. Ukiwa na dhambi nikuonye, ubadilike, uwe sawa. Ikiwa hujaokoka nikuhubirie Injili, uokoke, uwe sawa. Ikiwa unatatizika nikuhubirie. Yaani wajibu wa mchungaji ni kuhakikisha unaishi na Mungu vizuri, amewekwa kwa ajili ya hiyo. Wewe huenda huna ufahamu mkubwa, lakini Mungu ameweka ufahamu ndani ya Lawi mtumishi wake kwa ajili yako. Ndio maana unakuja unakaa, Roho Mtakatifu anamtumia na kesho unarekebisha maisha yako, alafu uione mbingu. Anakulisha vitu vya kiroho. Maana tunapokusanyika hivi, lengo la kuja kanisani sio kuja kupumzika, bali ni kuweza kupatanishwa na Mungu. Haleluya. Of course, wale ambao wanapumzika, wale ambao wanalala, inasemekana ya kwamba wale ambao wanalala kama hivi mnakusinzia, inasemekana ya kwamba wamepata sehemu yenye amani zaidi. Yaani kule mlikotoka ni matashaka matupu, huwa hulali vizuri. Sasa ukiona unalala kanisani ndio umepata mahali pa amani zaidi, ndio maana unalala. Na ndio maana watu wengine tunaogopa. Mchungaji anaogopa kukwambia karibu katika nyumba ya Bwana, jisikie nyumbani. Hutaki kwamba ujisikie nyumbani, unakumbusha kule umetoka. Jisikie kule nimetoka tena. Hapana. Sasa inabidi turekebishe mambo, ujisikie nyumbani mwa Bwana. Maana naweza kukwambia jisikie kama uko nyumbani vile. Kumbe kule kuna siafu, kuna kunguni, kuna kuma, umefanya kuzikung'uta, umekuja angalau upepo na ka fresh air. Bali ni kujikuna kutupu, ukiingia tu jina kwanza ni kujikuna tu. Ukaoga, ukakuja haraka. Sasa kidogo hapa hakuna hata moja anayekuuma. Unapata usingizi moja kwa moja. Unalala tu. Ndio umepata amani, mwezi unasinzia. Wakati mwingine tunawapa fursa, lakini naye utapitwa na mambo mengi. Maana makusudi sio kuja kupumzika. Lakini ukipata neema ya Mungu kutoka hapa, ile nyumba yako utaiponya, alafu utaanza kulala.
Amen.
Maana wewe ndio nuru, wewe ndio nuru ya kufukuza yale matatizo. Sasa ndio hapo unastahili uwe makini, ufundishwe nyumba yako itapona namna gani.
Amen.
Sasa hiyo yote, huo mzigo wote umewekelewa nani? Mtumishi wa Mungu. Ndio maana unakuja kwa ujasiri. Ukiona shida unapigia mchungaji. Hata masaa mengine ameenda, unapigiwa sikayu. Wengine hata hali zao ziko nzuri, lakini hivyo hivyo. Namtambua mchungaji fulani hajaonekana kanisani karibuni, lakini ngoja aumwe na kitu, tayari simu. Pastor, unajua wewe ndio mchungaji wangu na sijakuona kanisani karibuni. Lakini hivyo hivyo, kwa sababu watumishi wa Mungu amepewa neema, haya shikilia simu hivyo hivyo tuombe. Una nini? Naumwa hivi na vile. Kwa jina la Yesu magonjwa yanafukuzwa, saa hiyo hiyo umeshapona. Na wengine wakishapona hata hawaji kanisani tena. Mnakutana mitaani vipi, kuja, mchungaji nilipona, niko mbioni. Nilipona mchungaji. Kanisani huji, unakimbizana na majini. Huwezi kuja ukashukuru, umekuwa kama wale tisa. Unajua wenye matatizo ndio wengi. Wenye matatizo waliokosa shukrani ni wengi. Wewe angalia watu 10 wameponywa ukoma na Yesu. Out of 10, mmoja tu ndo amerudi kuja kushukuru. Kwa hiyo wagonjwa ndio wengi kuliko wenye afya. Una kazi. Haleluya.
Amen.
Hata wale waliotumwa kwenda kuspy land walitumwa ngapi? 12. 10 wote walikuja na habari za ovyo. Ya kwamba wale watu warefu hatuwawezi nini na nini. Wawili tu Alisema Bwana alisema ametupa ile nchi. Tena hovyo. Na uko hapa tu, wengi wape, wengi wape. Mungu amekwambia Mungu anaenda na wengi. Wengi wape. Kama njia zenyewe ni mbili. Njia zenyewe ni mbili, moja pana, nyingine nyembamba. Wale wanaoenda kwa njia pana ni wangapi? Ndio wengi. Ile njia nyembamba iliyosonga wanaiona ni kiasi gani? Wachache. Alafu wewe ndio wengi tu. Maadamu hivyo amesema ni sawa, tunaenda hivyo hivyo. Ulimwengu umejaa wengi, fuatana na ulimwengu tu. Mahali watatumbukia na wewe utatumbukia pamoja. Msikize Yesu alisema, jitahidini kuingia kwenye mlango mwembamba. Sasa turudi pale mstari wa 11, usome binti yangu pale.
Ikiwa sisi tuliwapandia nyinyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Ni neno kubwa. Mchungaji anafunga na kuomba ili ubarikiwe, anakupa ujumbe, unasema huu ujumbe atu ni wangu, umenitoa mahali. Mchungaji, ukijua nyumba yangu imepona kwa ajili yako, hizo zote. Halafu ni jambo kubwa sana yeye akivuna vya mwilini kutoka kwako. Anaomba unabarikiwa. Hivi ukimnunulia shati ni jambo kubwa, jambo kubwa. Hivi ukipeleka unga ni jambo kubwa. Mimi nakuuliza, ni jambo kubwa kwamba anapo kwa ujasiri anapanda vya rohoni. Jumapili anapanda vya rohoni, ni Wednesday tena anapanda vya rohoni, alafu unachomoka unajiendea tu. Biblia inakuuliza hivi ni jambo kubwa, basi akitarajia kitu kutoka kwako. Alafu namlaumu wachungaji, sema akivaa smart kidogo, sadaka zetu zile. Ulitaka zile za nani? Ni haki yake. Ile sehemu iliyopeleka ya 10 avae ni haki yake, na huna haki ya kuifuata kwa sababu haikuwa yako, ilikuwa yake. Basi ikarudikana kwake. Ukimkuta na rarua minofu usiseme ni zile kuku tu tunapeleka. Ale za nani? Maandiko yamesema hazikuwa za kwako. Zilipofika 10, ile ya 10 imeacha kuwa yako, inastahili kuwa pale. Ukimkuta ameshika lipaja, ameshika drum nini? Inaitwa drum nini? Drumstick. Yaani ile lipaja la kuku wako mnono. Ni haki yake. Biblia inakuuliza ni haki kuu, ni jambo kubwa. Kama anakupandia vitu vya rohoni, anakuombea, anakuhubiria, unabarikiwa, anaiombea nyumba yako inapona. Ni jambo kubwa akishika hilo paja la kuku wako, aki jambo kubwa. Ararue minofu, maana ni haki yake. Haleluya. Nyamazeni tu hivyo kwa sababu hii haiji vizuri. Haiji vizuri, lakini tufanye tumeipata. Maana hapo unapozungumza na mimi na mchungaji wangu. Na mimi nawajibika hivyo hivyo. Nawajibika hivyo hivyo. Kuna watu wengine walipeleka bidhaa kwa mchungaji. Kufika pale mchungaji, mama mchungaji, walikuta mama mchungaji, kina mama, nilipenda hiyo. Kina mama amekuja na mizigo yao wanapeleka kwa mchungaji. Mama mchungaji akamwambia, "Haya, piteni, kapangeni kwa kabati. Pangeni." Na wakipa wanapita, wanapanga na wanaenda zao. Ikiwa wewe unaenda pale, unatakiwa umepita upange, maana umeleta hiyo kwa ajili yako. Usitarajie unyenyekewe na mtumishi wa Mungu kwa sababu umeleta kwa faida yako. Sasa umeangalia kimya hivi unasema ati mbona sielewi? Yaani mama mchungaji asitoke kwa unyenyekevu, apokee kile mkimkoba. Ni kwa faida yako, ni kwa sababu ni kwa usalama wako. Ingebaki nyumbani ingekuumiza. Jihadhari, usile chochote kitakatifu. Kwa hiyo ni kwa usalama wako umeleta, kilete mahali panapostahili, maana kikikaa kwako ni hatari kwako. Kwa hiyo pita upange kwa kabati, jaza. Mtumishi wa Mungu aseme Mungu awabariki. Tena aseme asiseme, hizo zimeingia moja kwa moja, maana Mungu kaagiza. Lakini unaweza ziharibu mwenyewe, unaweza ziharibu mwenyewe, maana umepeleka alafu unacheki tu, ukiona ka mchungaji kameanza kuleta kautumbo tayari, na mchungaji wetu siku hizi amenenepa. Hata kwa sasa kunenepa, zile nyama zote tunampelekea. Sasa ukisema hivi unataka upeleke nani? Na ziliitishwa kule hivyo.
Pasta akiraka mimi namuonea aibu. Kwa hiyo akirarukiwa utamuonea aibu, akivaa vizuri pia ni sadaka zako. Sasa akae wapi? Akivaa vizuri anang'ara nini? Si sadaka zetu. Ehe. Basi umemnyima, amejikakamua, amefua kale katrauza hivyo hivyo akazane. Bado tena ukimwangalia hii, mapasta wenzako wanavaa smart masuti wanashona, wewe hata suti huwezi shona. Endelea pale mstari wa 12.
Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo.
Asante. Unasikia mchungaji vile alivyo, roho iliyo ndani yake. Anasema, je, sisi hatuna haki ya kung'arishwa kama wachungaji wengine? Hatuna haki ya kulishwa vizuri kama wachungaji wengine? Hebu rudi tena mstari wa pili wa 12.
Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu.
Asante. Fika hapo tena polepole. Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu jamani, kwamba kondoo wao wanawachunga vizuri, wanawapa maziwa. Ikiwa wengine wachungaji wanashiriki uwezo huo wa kutunzwa na makanisa yao, wa kulishwa vizuri, wa kununuliwa magari, wa kuwekea gari mafuta, wa kufanyiwa yoyote. Endelea.
Je, sisi si zaidi?
Sisi si zaidi, na sisi hatupaswi kushiriki hiyo huo huko kutunzwa. Ehe.
Lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo.
Ehe. Injili niliyoitiwa, injili mchungaji aliyoitiwa lazima isonge mbele. Akikosa huo uwezo kwenu, anayavumilia mambo yote ili injili ya Bwana isonge mbele. Hebu rudia, hatukutumaini,
Hatukuutumia uwezo huo,
maana hatukuona, mnatukataza, hatukutumia. Uko wapi? Tunajikakamua wenyewe, tunaenda kwa gharama zetu wenyewe. Tukiitwa mkutano mahali ni Voi, natakwenda baraza, mchungaji anajikakamua mwenyewe. Wengine wanalipiwa tikiti, lakini hivyo hivyo nikiitwa mchungaji niende Mombasa mkutano, si utumii uwezo huo, maana si uoni. Nikiitwa Nairobi si uoni. Lakini pamoja na hiyo nayafanya nini nisipo siku hatukutumia uwezo huo?
bali twayavumilia
Hasikia masikitiko hayo, huyu ni mtumishi wako, bali twayavumilia mambo yote.
mambo yote.
Wewe unasikia raha utumikiwe na mchungaji anafanya kuvumilia mambo yote. Kwa sababu gani? Huo uwezo ambao mungempa wa kumsapoti mmekanyagia, mumezuia kwenu. Yale maziwa mungetoa kama kundi hamtoi. Sio mimi nimesema, tumesoma pale, maana kila anayechunga kundi anachunga kwa matumaini, lakini kuna kondoo ambazo zinazuia maziwa yao. Na yule ni babake fulani, siumpi wale watoto wake wasome, kwa sababu hii inampelekea ni ya kwangu hii, ni ya kwangu hii. Na bado unaona waking'ara hata kama hukupeleka. Anayavumilia mambo yote, anapiga magoti. Maombi mengine anang'ang'ana kuombea financial breakthrough yake ambapo hakustahili kuiombea. Unastahili wewe upeleke zijae tele. Ukipeleka zikijaa tele, ule muda ambao angetumia kumwambia Bwana nifungulie njia, angalia mtoto wangu amerudishwa, Bwana angalia uniform yake imesha, huo muda atautumia kukuombea wewe. Lakini usipowajibika, anakesha hapa, atawaombea kanisa, ataombea undani, ataombea nchi, lakini pia na kwa machozi. Bwana nikumbuke, nikumbuke Bwana, nisiaibike. Angalia hata jinsi ninavyokaa Mungu. Angalia hata gari ninayoenda nayo tukienda mikutano Nairobi, yangu nafanya kuificha huko, maana huwezi kuipaki na mengine vile anakaa. Unajua wakati mwingine unaenda kwenye mikutano, bwana wachungaji, magari yamepakiwa hivi na kile cha kwako kile kivile kinakaa, unataka ukiache nje ya compound kabisa, maana hakimashi na zile zimepakiwa hapo. Hata nguo pia umetoka kwa mkutano, watu wamepiga masuti, kiatu kipya kama cha mchungaji, si kama nyinyi mlimnunulia vile au alivumilia mambo yote mpaka akakipata hivi.
Ili afunike aibu. Bwana, naenda kwa mkutano na hii nguo kidogo ninaona ni azimi. Anavumilia mambo yote kuficha aibu ili kanisa, kazi ya Mungu iliyo iendelee kusonga mbele. Hii yote inaletwa na Wakorintho ambao hawakumpatia Paulo hii uwezo. Anasema hatukutumainia, lakini tuliyovumilia mambo yote. Inaonekana Wakorintho walikuwa bahili. Kwa nini Paulo avumilie mambo yote? Mtumishi wa Mungu hastahili kufanya huduma kwa kuvumilia mambo yote. Hapana. Anatatizika pale. Ameenda mkutano. Kuna mmoja tulienda mkutano Nairobi, halafu amefika pale na kile kidogo alichokuwa nacho, na kulikuwa na registration inafanyika pale. Ilipofika pale registration hiyo ni kubwa, akarejista akasema, sasa nimefika, nashindwa kurudi, nitarudi namna gani? Kwa sababu hali ni ngumu. Amejikakamua asikose huu mkutano. Alipofika pale akakuta kuna gharama moja mbili, hawezi kubebana nayo. Nafikiri ilibidi apate msaada kwa wengine ili iweze kumsaidia hata kurudi aweze kurudi. Sasa fikiria ni mchungaji wako anayevumilia mambo yote injili isiaibike. Usikubali brother. Haleluya. Usikubali. Usikubali mchungaji wako anavumilia. Paulo anazungumza maneno mazito hapo. Anasema jamani, tuona wengine wakitunzwa, tuona wengine wakiendelea vizuri, mimi sina haki. Reverend Njuku awaambie hivi, jamani, wengine wanajivunia, wengine wanaendelezwa vizuri, mimi sina haki ya kupata kutoka kwenu, lakini haidhuru, hata kama mtakunja mikono, bado mimi mtanipata hapa hapa, nasonga mbele, maana niliitwa kwa ajili ya injili na yavumilia mambo yote, injili itasonga mbele tu. Na maana mtu yule anayekunja mkono bado anamuona mchungaji ananawiri tu, ananawiri tu, ananawiri, kwa sababu bado katika kuvumilia kule neema ya Mungu inamtosha. Je, tufike mahali hapo ya kwamba nawavumilie? Hii si aliitwa na yule Mungu aliyemwita atamprovide. Yule Mungu aliyemwita atamprovide. Lakini kazi ya Mungu ni mchezo. Kazi ya Mungu sio mchezo. Kwenye umeitwa, umeitwa, umeitwa. Sasa hii umeitwa unahubiria watu habari ya kutoa saa yote. Aliyekuita akuprovide. Mshirika huyo ametoa jicho. Nafikiri chura sio amebana na vitu gani? Jicho la ajabu ajabu, la kichawi chawi vile, ambaye hawezi kupokea neno la Mungu. Unapokuwa tunastahili kusimama na kazi ya Mungu. Mungu mwenyewe ni tajiri. Mungu ni tajiri. Mungu ni tajiri. Kuna watu wengine walikuwa wameketi kwenye mkutano wanaombea, wengine wanaombea mchungaji. Mchungaji alikuwa anapitia katika mitihani mikali. Alafu wakaambia jamani, tumuombee mchungaji wetu. Mmoja pale akasema yeye mimi namuombea mchungaji, huyu namuombea. Huyu mwingine akasema kwamba mimi siwafichi, simuombei mchungaji. Kwake ndio kila kitu kimelala pale, namuombea nini? Hii maombi yangu ni kama tone la maji kulipeleka baharini. Yaani pale ndio kuna kila kitu, mimi naomba nini? Yaani yeye ndio mtakatifu mzuri, yaani yeye sasa namuombeaje? Ndio watu ambao ile support ambao wangesimama nayo mchungaji wameizuia kwao, wamesahau ya kwamba ushindi wao unategemea mikono ya kuhani iliyoinuliwa. Na wakati amejikakamua kuinua kwa nguvu zake, ikaanza kukosa nguvu, panatakiwa paje watu watakao kuja kushikilia. Umkumbuke Musa ambaye alikuwa akiinua mikono hivi, wana Waisraeli wanashinda, mikono ikianza kushuka wanaanza kushindwa. Ndivyo ilivyo wakati mtumishi wa Mungu amepata nafasi ya kuinua mikono yake vizuri katika roho, mnaendelea kufanikiwa, mnaendelea kubarikiwa. Wakati amelemewa na mahitaji na mambo mengi na shughuli kwa sababu ya kutafuta ule utukufu wa kuinua mikono unaanza kuathirika, unaingia shughuli nyingi, alafu matatizo yanaanza kuwaingia kwa sababu mikono ile ingekukinga haiinuliwi tena. Kwa hiyo pale mnastahili muwe pale, mshikilie mikono ya mtumishi ili muendelee kupata ushindi nyinyi. Kusimama na yeye ni kwa faida yenu. Haleluya! Walioinua mikono ya Musa, ushindi ilikuwa ni kwao, sio yeye. Kwa hiyo huyu mtumishi ndio ilivyo. Huu ndio utaratibu ambao Mungu ameweka. Ndio anauliza kwamba mbona inakuuma hivyo ukimfanyia jambo? Mbona ukimfanyia jambo unaenda kulisema?
Ukifanya jambo moja hivi tayari unaunda mpango wa kulisema. Kuna watu wazuri sana katika kusimulia mambo. Umefundishwa, ukifanya iwe siri lakini usikii. Ukifanya iwe siri usikii. Kiatu hiki kipya cheupe namna hii, kwa kuwa ndio ulikinunua basi. Unakutana na wenzio na siku hizi, yaani viatu vya leda vimekuwa juu hivyo. Unatafuta tu uilete mpaka ukitamke kiatu cha mchungaji. Ndio sababu yaani ndugu dada, hivi ina maana ndio maana watu wengi wanavaa plastiki siku hizi eh? Umeanzia mbali. Hivi ndio maana watu wengi wanakimbilia plastiki eh? Kwa nini? Tunashangaa. Watu wengi hata plastiki siku hizi zimeigwa mpaka zinakaa kama ngozi kabisa, ndio maana wengi wamekimbilia huko. Wamaanisha nini dada? Nakuja hivi. Uliona kile kiatu cha mchungaji? Unajua ni how much? Ni kama how much? Guess. Makusudi yako tu unataka utokeze useme 7,000 ni mimi niliyotoa nikanunua. Lakini umeanzia kwa plastiki huko mwenzio, una akili kweli? Imepanda. Hizi nguo zimepanda siku hizi kwa sababu mama ule vile na saluni zimepanda siku hizi. Kwani mbona saluni zimepanda hivi? Unakuja pole pole. Unaona ile style ya mama ile ameweka ile. Unaweza kuwa ni how much? Unaweza kuguess, just guess. Just guess. Imagine ile style tu amesonga 6,000. Kama nilizitoa hivi lakini nikamwambia Bwana nisaidie. Kumbe wewe ulitoa. Watu wamehekimika mpaka wakaharibika. Wanajifanya ni hekima hiyo. Umetangaza. Sasa unakutana na mwingine ambaye naye akili yake imeharibika pia, anaenda kutangaza. Huyo aketi na mwenzake anamwambia, yaani kumbe ile kule kung'ara vile, hai kumbe hivi walinunuliwa hapa. Imagine wananunuliwa na washirika. Kwa nini? Hai dada yake fulani aliniambia kabisa ile nguo ndiye alinunua. Seriously? Mchungaji usimwone anang'ara vile, ni ananunuliwa. Hata kwa nguo wapi expensive kama zile nguo design zinakaa kama za chief. Unatoa wapi? Ziko kama namna hii za vifungo mfungo namna hii. Za mfungo mfungo namna hii. Na mko hapo mnapiga story. Na ndio maana unajua nimemwangalia. Ndio maana nimemwangalia mchungaji, nikaangalia hiyo suti kweli, nikapima na nilipoenda kwake vile ninaona hata zile mati za mezani zimeraruka raruka. Na hata kiatu chenyewe kingine nikafikiria hii suti inaweza, yani hii suti na pale kwake wapi na wapi. Kumbe ndio maana alinunuliwa na huyu ndugu mfanyabiashara. Ni idea. Mchungaji vile anapokaa nyumba yenyewe imemshinda kusongeza tabu moja hapana. Na huwezi ukaiongeza hiyo room kwako tu, kwa sababu unaona ni jambo kubwa. Hivi tukiwalisha mambo ya rohoni ni jambo kubwa ukimwongezea room pale. Rudia mstari wa 11 jamani. Je, sisi tukiwapandia?
Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Basi je, ni neno kubwa tukivuna? Sio neno kubwa, ni kitu cha kawaida, sio fedha umemfanyia. Ukimfanyia mtumishi wa Mungu kitu ni haki yake, maana anakulisha. Ng'ombe kimpa mchungaji wake maziwa ni haki, maana ameshinda kilisha. It's not a favor. Haleluya.
Amen.
Zidisha. Kama ndio umenunua hii, zidisha, lete nyingine.
Amen.
Kesho kutwa ya brown na kitu kingine, ile siku hizi zinakuja zimepigwa namna hii, huku orange, huku sijui white. Letea yeye na unyamaza. Na akivaa endelea kwenda, kwa sababu ni haki yake azivae. Akivaa mwenyewe kwa bidii yake, wewe umepungukiwa. Ni askari gani aendaye vitani kwa gharama zake? Kwa watu ambao wana akili timamu, hawamwachilii askari yao aende vitani kwa gharama zake mwenyewe, hukimbia wakahakikisha wamefund ile safari yake. Hivi mkisikia safari yoyote ya mtumishi wa Mungu, hakikisheni haendi kwa gharama yake. Haleluya. Asiwe kama Paulo ambaye anasema uwezo huu ningeupata kama Vile wengine, lakini kwa kuwa sikuoni na mimi kazi ya Bwana sitaacha. Niliitwa nikiwa peke yangu, nikafunga na kwamba Bwana akanituma hapa, munipe msinipe, mimi bado navumilia mambo yote, nitaendelea kumwita Mungu wangu, atajua nitafikaje Voi, na yavumilia mambo yote, atajua nitafikaje Mombasa, na yavumilia mambo yote. Wakati wanapoenda kwenye mikutano, wengine wanapotandikiwa magodoro chini wanalala kama watoto. Mchungaji wanaona wengine wanaingia kwenye magari yao, wanaenda kwenye hoteli kubwa, maana waliwekwa vizuri na kondoo wao. Wako anarusha mateke hapo kama watoto wanaocheza kwenye manyasi, wanalala hapo tu, kwa sababu kanisani mwake Wakorintho wake walizuia kila kitu. Mtumishi wa Mungu aibidi awavumilie mambo yote ili injili isonge mbele. Analala huko anapiga makofi. Analala huko anapiga makofi. Unajua nini anapiga makofi? Mungu. Akilala ni twa. Twa, maana hakuna neti, matesi imewekwa hapo, ndio hivyo, ndio hivyo. Analala mchungaji analala mpaka asubuhi, kesho aendelee na conference. Ameenda conference ya siku 3 au 4, na mahali wamelala ni hivyo, zimetandikwa matesi hapo 100, unalala, mnafanya kushare Mungu. Akimaliza kwa reverend anakuja kwako, anakuja kwako, anamumunya, anaenda kwa apostoli yule. Ndio hivyo mnazishare hapo. Basi kupiga makofi. Ukipata neema usingizi mzuri unalala kabisa. Wanakunywa damu, kesho ndo upate kibarua cha kujikuna ukiwa kwenye mkutano. Manake wewe Wakorintho wako waliona kwamba ni jambo kubwa wakigharamia safari yako. Je, kama anajikaza hivi akiwalisha kiroho jamani? Hivi mko hapa mna mahitaji amewaombea yakafanikiwa, njia zenu zikafunguka, mambo ya kiroho, anawapigania vitu vya kiroho, mambo yanaenda vizuri. Anafunga na kwamba hamfungi kama anavyofunga, na akifunga hata mara nyingi anakuombea wewe, njia zako zinafunguka tu. Je, kama anakuhudumia hivyo rohoni, jamani, ni jambo kubwa. Akivaa kutoka kwako ni jambo kubwa, akila kutoka kwako. Ha? Usije ukawa kama wengine wanatembelea mchungaji. Niliona mwingine anatembea kwa mchungaji alivyo ana uhaba wa adabu. Huyu ndugu alikuwa na uhaba wa adabu. Anaenda kwa mchungaji, akifika pale anamwamrisha mama mchungaji, mama hakuna chai hapo. Alafu ameketi kwenye sofa set. Mama hakuna chai, utafikiri mkewe. Lakini swali la kwamba hivi unavyoviitisha hivyo kwa nyumba ya mchungaji ulipeleka ngapi? Ulipeleka ngapi wewe? Nyumba ya mtumishi ile atarajie, hata ile mama ameolewa pale ajue nyumba ya mchungaji ni nyumba ya wageni. Akae chonjo. Kwa mke wa mchungaji sio rahisi, ile nyumba lazima ijae wageni kila wakati. Ijae wageni watakula ukuta. Biblia inamfundisha mama mchungaji anastahili kuwa mkarimu. Mkwako tunahubiriana na kupigana hivi. Mchungaji, mke wa mchungaji anastahili kuwa mkarimu. Mkarimu ndio apike nini sasa? Apike soksi za mumeo. Awe mkarimu kwa kusafu kile mmepeleka. Nilikwambia kuna watu ambao wamewajibika. Wakienda kwa mchungaji wanapita moja kwa moja na mizigo yao mpaka kwa baba, wanapanga wenyewe wanaenda zao, haungoji shukrani. Maana anajua sishukuriwi kwa jambo linalonipasa kufanya. Kama kitu inakupasa kufanya, fanya, usingoje shukrani. Huwezi kupongezwa kwa wajibu wako. Haleluya. Hivi unamnunulia mwanao school uniform, alafu unataka kupigiwa makofi. Ni wajibu wako, unataka avae kutoka wapi? Ni wajibu tu. Akishona mke wangu vizuri namna ile mnamuita white blouse nini, mnamuita white. Sasa mimi nitaenda kujigamba kwa wanaume mbeleni nimevaa, ni wajibu wangu. Akikaa vibaya shida kwangu mimi, ni wajibu. Singojei makofi kupigiwa. Hapana. Kama ukitenda la Mungu lililokupasa wewe usingoje makofi. Tumepeleka unga, tumepeleka pale bela nzima, mama mchungaji ananiambia dumu. Hakuna kashukurani. Kukaa kidogo mtu mmoja ingia na nyama, mama mchungaji dumu. Hata wako longolo. Yaani hata useme shukurani. Kama umeenda kutafuta shukurani, rudi nayo. Rudi nayo. Mchungaji atavumilia mambo yote. Iheri avumilie mambo yote, azidi kubarikiwa kuliko akule vitu unavyovilalamikia kule nje vya masimango. Haleluya. Mchungaji.
Tuseme haleluya. Na wewe kwako unategea, kwani utamsikia ateuke vile alivyoona hivi atateuka hivi atateuka. Unasikia mambo haya? Wakorintho vile wameambiwa hatari. Mnakubali Paulo wenu avumilie mambo yote kwa ajili ya injili isiaibike. Hebu mstari wa 12 urudie tena.
Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo.
Hatutaki kuizuia habari njema ya Kristo, tunaiheshimu sana. Tunaiheshimu sana. Kwa hivyo washirika wafanye jambo wasifanye, tunamwangalia Mungu. Hatutaki kuizuia injili. Wakati mwingine mchungaji anaweza kuwa katika hali ngumu sana, kwa sababu alipoitwa aliitwa peke yake. Na sasa hakuna mshahara. Tunasema Mungu aliyekuita aende pamoja na wanafunzi wa Yesu walitumwa, akaambia msibebe pesa kwenye mishipi yenu, chochote msibebe, endeni hivyo, maana wale watu mliowaendea wanastahili kuwalisha, vileni vyakula vyao. Lakini je, kama wale watu tuliowaendea hawatupi vyakula tule, sasa inakuwaje? Ndio pale tunakuwa na mifungo tusiyoipangia. Haleluya. Siku moja nilienda kwa mkutano zamani, na sikuwa na chochote mfukoni, na mkutano ulikuwa siku wa siku 3. Sasa tumefika pale na kumbe chakula kinachopikwa sisi hatukuhesabiwa. Nilikuwa na mchungaji wangu mwenzangu mmoja tukiwa pale, nikamwambia nyinyi wachungaji mtaingia kesho la fulani, hii sasa hivi ni wale wakubwa, kwa hiyo nyinyi hamkuhesabiwa, na mfukoni hatuna kitu. Kwenda kwa mkutano kwenyewe tumepewa lift. Tumepewa lift. Tumepewa lift, tuko hapa, tumeshuka, baba akiingia mkutano, sasa sisi tunabaki tunaangaliana. Wengine wakipigiwa kengele hakuna lunch, sisi tunaangalia. Mifukoni hakuna kitu, tunakimbia, tunatembea, tunatembea, na kule ni kwa baridi. Tembea hivyo. Kutana, ukiona hata kahindi kakuchoma kamekatwa kipande hivi unaogopa kukiuliza ni how much, maana hicho kipande unaweza kuambiwa pound na hakuna mfukoni. Kwa hiyo unaipita ukiangalia hivyo hivyo, unaipita hivyo hivyo. Hali ngumu, mchungaji anavumilia mambo yote, bora hayo kwa mkutano. Anakaa hivyo mkutano na siku 3, na kama hakuna dalili za chakula, inabidi ajiweke mkutano mwenyewe, ajiambie, si unafungaga siku 3? Si unafungaga hata siku 7? Na kwani siku 3 kikaba bila kula kuna shida? By the way, okay, sawa. Alafu anamaliza mkutano anajiambia ni sawa basi nafunga. Basi ni sawa nafunga. Anakaa, anakumbuka. Kwa hiyo sasa amejipangia yeye mwenyewe, hakupangiwa na mtu, lakini hali zimemsukuma. Ndio pale unasikia njala ya tukuchimweli ndio bwaga mtu. Yaani huyo mtu amekosa namna, anastahili kula. Umeenda mahali ukitarajia utapata chakula, lakini huoni dalili. So inabidi ujiambie kwa ndani, njaa ya siku moja haiui mtu. Kwa hivyo ndio hii siku yenyewe, kaa. Unakaa, baada ya muda unarudi. Sasa tunachokisema ni hiki jamani, kumtunza mtumishi wa Mungu ni haki yake. Ukimfanyia kitu sio favor umemfanyia, ili kupasa kufanya vile. Siku moja Yesu akaambia wanafunzi wake, na mkisha yafanya yote ambayo mmefanya, semeni sisi ndio watumishi tusio na faida, tumefanya yaliyotupasa kufanya. Ukienda ukafanya jambo kubwa kwa mchungaji, sema mimi ni mtumishi nisiye na faida, nimefanya iliyonipasa kufanya. Amevaa shati ilinipasa, aivae ya kwangu. Anakula chakula ndicho inanipasa. Kwa hiyo hakuna cha kuringa pale. Chochote ambacho kinakupasa kufanya, ukikifanya haustahili pongezi. Haleluya. Kwa hiyo tushike hilo kuanzia leo. Hakikisha askari wako haendi vitani kwa gharama zake mwenyewe. Ukimsikia kuna mahali anaenda, mara moja wekeni kamkunji haraka, muulizane anaendaje mara moja, awe funded na sio anapewa kamili. Mnaulizana kwani voi ni ngapi? Ni 200, 200 kurudi. Kwa hiyo anapewa 400 kamili. Hata Maji kwa dirisha, maji ni ngapi? Ni 25. Lakini naye pesa naye iko 200 kamili. Asante. Anavumilia mambo yote, anavumilia kiu kwa sababu washirika walimpa kamili. Ushasikia registration inasemekana 1000, alafu watu wanaanza kujadiliana maswali haya. Tunaambiwa tutoe, sasa hivi tumeambiwa tutoe chakula 2200. Kama anaenda mchungaji na mke wake kwa mkutano, alafu pesa ya chakula 1000. Mnaanza kuulizana, kwani akiingia hotelini chakula ni how much? Kwani sasa hivi hata 100. Hata githeri unakatia katia chapati 100 tu inatosha. 100 yake sasa hivi 1000, kwani atakula chakula gani? Yaani unataka uibane kabisa. 100 ya mama na 100 ya mchungaji. Inatosha. Hii ikifika pale wanaingia pale kwenye vibanda vyakula viko rahisi rahisi. Hata unakatia katia chapati tatu hapa. Mnajadili mpaka pia chapati. Chapati ni pound eh? Tuseme amekula tatu eh? Tuseme amekula tatu. Sio si ni 60. Uko hapo. Wewe na wapumbavu wenzio mnapiga mahesabu hiyo ni 60. Alafu maharagwe tumpatie kama 30. Hiyo si 90 hiyo. Sasa hata tukimpamia kuna 10 hapo ya juu. Kuna 10 hapo. Alafu na mama pia 90 90 180 na tumempa 200, hata ashukuru. Hata ashukuru. Basi wako pale wanavumilia mambo yote. Wakiambiwa nendeni mkale hotelini, wanaacha watu wengine waende wote. Ndio sasa waingie kwenye zile zao za vichochoroni ambazo zinauza chapati za kurogwarogwa zile. Roga roga tatu. Ndio mchungaji wako hiyo. Unaacha mchungaji wako ale chapati za kurogwa. Mama Viki, jamani. Hivi nyinyi Mungu amenemesha mkoba wa gharama huu. Kumbe mmejikakamua wenyewe jamani. Kumbe mnavumilia mambo yote jamani. Sasa mimi kata kata tatu roga roga tatu hapa. Unafanya mchungaji achukue muda akipitia menu. Anaangalia pale, anaenda pilau ni 200. Wali mweupe 60, nyama anashuka tena. Sima 30, managu 25. Hapo anaweka star, hapo nafikiri hapo naweza angukia hapo. Sima na managu, huko kwingine anaweka chini. Anakaa sana. Kisa na maana angeutumia uwezo huu, lakini kwa sababu hauoni, anavumilia mambo yote ili mradi awe kwa mkutano. Akirudi baada ya lunch anaketi wote kwenye conference. Uzuri nalo tumbo halisemi mimi hapa nilipo nimekula ugali na managu, halisemi. Anavumilia mambo yote. Kwa hiyo jamani, tuelewe ni wajibu wangu kumtunza mtumishi wa Bwana. Lawi anatutegemea sisi, anapaswa kututegemea sisi, na ni haki yake, ni haki yake. Kuanzia leo geuza. Kama huwa zaka unaibana kwako ni hatari, unaiba, hakikisha inafika mahali patakatifu uwe salama. Jihadhari usije ukatumia chochote kitakatifu kwa nyumba yako. Maandiko yanasema namna hiyo, na inakuambia ukimtunza sio jambo kubwa. Wakorintho wameuliza, imesema je, ni jambo kubwa kama jamani anakuhudumiaga kiroho vizuri hivyo? Na umuona, na waona kwa mtandao pale, na waona mtumishi anajitahidi, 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 anawaombea, anaenda maombi sijui siku ngapi, anafanya mambo akiombea kanisa hili mkae mmekaa namna hii. Halafu baada nyinyi mnamkagua tu. Mchungaji siku hizi amepungua, amepungua, hujui ameingia maombi siku ngapi kwa ajili yako. Mko hapo mnamjadili tu. Ya mchungaji leo hakuna kakao. Wazama mbi. Kumbe anazama mbi kwa ajili yako. Unashuka milimani tu, Bwana amenitendea, Bwana amenitendea, unashuka tu nakuja.
Tiririka kwa mlima namna hii. Wanakuja wanasema, "Ambia wapendwa, nimefunguka, njia zangu zimefunguka, eh? Zimefunguliwa na mtumishi wa Mungu, maana ni wajibu wake alipewa." Alafu tunaambiwa baada ya kufanyia hivi ni jambo kubwa, ukimhudumia vya mwilini, hakikisha amevaa vizuri, hakikisha watoto wanasoma vizuri. Hivi kinaona yuko pale nje, kwani vipi? Mabingwa, mabingwa. Kwako tu. Mabingwa. Kasi mkulomba tu, mabingwa. Mkwako. Bado ujiulize, Mungu, ni makosa hii. Bwana ulitupatia kuhani huyu. Huyu Lawi anastahili kutegemea. Ujiulize, je, chakula kinaenda cha kutosha nyumbani kwa Bwana? Kiende cha kutosha nyumbani kwa Bwana. Kuna watu walitoa mpaka wakaambiwa basi. Kuna watu walitoa mpaka wakaambiwa basi. Eh? Walitoa. Yaani watu wanaopenda kutoa. Eh? Labda tumalizie na Chronicle. Hapa sikuandika Second Chronicles. Hebu soma Second Chronicles chapter 31 verse 5. Tuone Mambo ya Nyakati 31 verse 5. Mambo ya Nyakati 31 verse 5.
Wa kwanza.
Hebu soma hiyo ya kwanza 31. Basi kuone na click first or second.
20
Hebu soma.
Imefika 29.
Haya, hiyo ni first eh? Hebu na second. Second Chronicles 31:5.
31:5 inasema, mara ilipotangaa amri, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba na zaka za vitu vyote wakazileta nyingi. Nao wana wa Israeli na Wayuda waliokaa mjini mwa Yuda wakaleta pia zaka za ng'ombe na kondoo na zaka za vitu vilivyowekwa wakfu alivyowekewa Bwana Mungu wao. Mwezi wa tatu sorry, wakaviweka chungu chungu. Katika mwezi wa tatu wakaanza kuweka misingi ya hizo chungu, wakazimaliza katika mwezi wa saba. Hata walipokuja Hezekia na wakuu na kuziona zile chungu, wakamhimidi Bwana na watu wake Israeli. Sorry. Ndipo Hezekia akaulizana na makuhani na Walawi katika habari ya hizo chungu. Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndiyo akiba hii kubwa.
Haleluya. Unasikia vile kuhani anaongea? Yaani hata amri ilipotangaa kila mahali, imetangaa kwamba imepasa wana wa Israeli kutoa. Waliposikia hivyo walichangamka, wakaanza kutoa malimbuko, zaka, kila wanatoa kwa fujo mpaka zikajaa heaps, zikajaa, zimetolewa hapo, zimejaa kama hivi, watu mmeleta mpaka zimejaa kila mahali, mpaka kuhani kuuliza, hivi zote ni nini hizi? Akaambiwa, unakumbuka siku ile amri ilipotoka kwamba washirika wanastahili kutoa. Hebu rudia hiyo pale walipouliza yule mstari wa mwisho mwisho pale ilipotangaa amri. Kule chini mahali unamalizia.
Tano. Mara ilipotangaa amri, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi.
Yes. Anza huo mstari unao wa juu baada ya hilo swali, tutataka tulipate.
Nyuma yake.
Yes.
Tena akawaamuru watu waliokuwa Yerusalemu watoe sehemu ya makuhani na Walawi, ili hao wajibidishe katika torati ya Bwana. Mara ilipotangaa amri, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba na zaka za vitu vyote wakazileta nyingi. Nao wana wa Israeli na Wayuda waliokaa mijini mwa Yuda Wakaleta pia zaka za ng'ombe na kondoo
Mnasikia mtiririko huo? Watu wamesikia amri hivyo ndio wanafanya sasa, wanaleta ehe.
za ng'ombe na za kondoo na za vitu vilivyowekwa wakfu alivyowekewa Bwana Mungu wao, wakaviweka chungu chungu.
Yes. Chungu chungu hips hivyo zimewekwa hapo ehe.
Katika mwezi wa tatu wakaanza kuweka misingi ya hizo chungu, wakazimaliza katika mwezi wa saba.
Yes. Yes. Ndio.
Hata walipokuja Hezekia na wakuu
Sikia sasa Hezekia alipokuja ehe.
na kuziona zile chungu, wakamhimidi Bwana na watu wake Israeli.
Yes. Yes.
Ndipo Hezekia akaulizana na makuhani
Akaulizana na makuhani. Makuhani wanaulizwa, wamekutwa hapo na vitu vingi vinashangaza.
na Walawi katika habari za hizo chungu.
Ehe. Yes.
Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwa Bwana,
Ehe. Yes. Taratibu sasa hapo. Huyo ni kuhani sasa ameulizwa, ni nini hii imejaa hivi? Mbona kuko hivi? Kuhani anajibu, sikiza nikueleze. Unakumbuka siku ile washirika wazuri walipopata ile amri kwamba watoe tangu siku ile? Ehe.
tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndiyo akiba hii kubwa.
Yes. Ehe. Yes. Ndio akiba hii kiasi gani kubwa? Anayejibu ni nani? Ni kuhani. Ya kwamba washirika walipopata ile message ya kwamba wanastahili kutoa, ndio haya mambo unaona, yaani tumekula tukasaza mpaka tukaweka akiba. Ndio hii hapa unaona, kutoka siku ile washirika walipopata ile message ya kwamba wanastahili kutoa kwa ajili ya mchungaji, walianza siku hiyo hiyo. Haleluya.
Amen.
Ifike mahali ya kwamba Reverend hapa anatoa ushuhuda huo, maana amri leo imeshatanga kwenu nyote ya kwamba mnastahili kutoa kwa ajili ya Bwana. Ni wangapi watakaopokea hiyo amri na waanze moja kwa moja kama vile wana wa Israeli walivyofanya, wakatoa wakatoa. Mchungaji sasa habambanyi tena, habambanyi tena, aache kwenda na bike, aache kwenda na matatu, mpaka anakodisha taksi mwenyewe impeleke, yende imngojee, na analipa hiyo siku yote, na anarudi jioni ameletwa. Na baada ya muda sasa si taksi tena, gari lake mwenyewe. Kija hivi nashangaa, kwani askofu presbyter ama reverend, hii gari ni ya nani? Aniambie presbyter, siku ile ulipohubiri ule ujumbe. Haleluya. Au kuna ubaya hapo jamani? Siku ile washirika wa Utanyi walipopokea ujumbe walinishangaza presbyter, walinishangaza. Hata sisi tunamwona tukiwa pale kwa mkutano, tunasikia pikipiki hiyo inakuja, tunafikiri ni mtu wa pawa anakuja kusoma mita. Maana pikipiki yake ni ya kipekee, ni nzuri sana, sio kama hizi ukisikia huenda ni mtu wa pawa ama waota anakuja kuangalia bili. Mmejaribu, lakini siwapongeze, maana sijui kama ni nyinyi kweli. Inaweza kuwa amejitahidi mwenyewe, labda amevumilia mambo yote, na hata mafuta sijui kama ile inajaa full tank mnamwekea ama anaweka mwenyewe, hatujui. Lakini je, atapigwa na baridi hata lini? Haleluya!
Amen.
Siku moja ashuhudie kama huyu Azaria alivyoshuhudia ya kwamba siku ile amri ilipotanga kila mahali, watu walitoa kwa wingi, tumekula tumesaza mpaka akiba hii imebaki tena akiba kubwa. Mungu atujalie kwamba siku ile nitakuja hapa nione tofauti, nione tofauti, muweze nikimuuliza aniambie vile kama vile Azaria alijibu, aseme siku hizi nilitoka pale nimejengewa nyumba ile kubwa, sasa hivi inaelekea kuisha, karibuni utanikosa hapa.
Amen.
Siku ile walikasirika, walikasirika. President, acha vile unasema kuongeza room, hata mambo ya kuongeza room, wamenunua plot, wamejenga kabisa. Sasa hivi nalala mpaka napitiliza. Yaani ndio maana ya akiba hii kubwa. Wale wamechoka wasimame ili tumalizie. Simame tu wale ambao wamesikia wamechoka jamani. Maana ndani ya moyo wako kuna ile injili, sio ni injili ama ni kitu gani unasema Kila kitu kwa kiasi. Too much of everything is poisonous. Unajua hata neno la Mungu likienda sana pia mtu anasahau vile alianza. Sio uko hapo, tuna misaa yako wewe unaangalia tu hapo. Na simu zako hizo unaangalia angalia. Ndio maana nakwambia kama mmechoka jamani, msimame tumalize kwa maombi ili niwe muungwana. Maana mchungaji wenu ni muungwana, anafuata time ili msije mkakwazika mkakosa kucha. Dada, mbona siku hizi uje kanisani? Mimi sijakwazika. Mchungaji akisimama lisaa lizima eti milavo chichilwa. Ya, hapana. Neno nataka tu kifupi. Na mimi ninawaambia, someni kitabu cha Matendo ya Mitume. Paulo alihubiri usiku kwa masaa mengi mpaka jamaa mmoja anaitwa nani? Eutiko akasinzia akadondoka gorofani akafa, maana ameongea sana. Akafufuliwa. Injili ikaendelea, wakaendelea, wala kufufuliwa. Wewe unataka kusema tu kifupi, kifupi, mwende wapi? Siku ya Bwana itulia wewe. Kesho utakimbia kwenye shughuli zako, hakuna kukuzuia. Leo siku ya Bwana, tulia. Haleluya. Siku ya Bwana anataka kuwa na wewe, unaondoka kabla hajamaliza mkutano wake. Na unasema ni siku yake. Wewe unasema vizuri, umekuja kwa mkutano wa Bwana na unataka uondoke umwache yeye akiongea, si ndio jamani? Halafu si mkosa adabu mbele ya Bwana. Umesema tumeitwa na rais atuzungumzie, alafu mmeketi anazungumza pale, alafu anaendelea, hotuba yake haijafika, unachomoka unaenda, utarudishwa, unakosa adabu. Utamkaje kwenye mkutano wa rais? Tulia uketi. Kwa rais unaogopa, lakini kwa Bwana unajiondokea tu na simu tu unapokea tu. Na ndio unaona simu zinalia, mtu simu inalia hapo kanisani, hata hainyamazishi haraka. Inalia mpaka watu wanageuka wanaangalia, yeye yupo tu, hashughuliki. Tena hata akichukua anatembea nayo mpaka mlangoni ikilia hivyo, akaende aende aipokele, anaogopa asikate asije akapiga yeye. Kwa hivyo anatembea ikilia hivyo. Sasa kutoka hapa imelia, unatembea inaenda ikilia hivi wimbo wa taifa mpaka kule, ndo kazi halo, ndo kapokee huko. Sasa kweli mkutano wa Mungu na uheshimu kweli. Kama kotini kwenyewe huruhusiwi simu kulia, ni hapa kwa Bwana. Ndio wengine inalia inalia tena inalia tena mpaka anaanza kuitetesha. Nini aende mwana unao. Yaani uko hapo tu. Uko hapo tu. Na wengine wanapokelea hapo tena waongea kwa nguvu. Ndani ya mkutano watu wamenyamaza wanasikiza neno la Bwana. Unasikia mtu imelia amepokea. Halo? Fungore kwa nyao. Rangi ya mboveni. Sasa watu wanasikiza tu. Tunasikiza mboveni, tunaanza kusikiza mboveni tena. Tunasikiza fungore kwa nyao. Zigana miunguni, chinini. Tunasikia message zingine hazituelewi. Miunguni toka huko na manyungu yako. Waliochoka wasimame. Unajua sijui nitakuja lini tena hapa. Labda nitakuja mwaka ujao. Na nikitoka hapa nitaenda kwa makanisa mengine. Kwa hiyo sasa mimi wacha nipakue kila kitu. Nipakue tu. Haleluya.
Amen.
Kwetu bwana, huyu baba huyu. Lakini huyo anakichomoa, huyo anapiga masuti makana viatu vya ajabu ajabu vizuri. Sijui kama ni nyinyi, lakini sijui. Kama ni nyinyi endeleeni, pick up, endeleeni kabisa. Lakini kama anavaa kwa kuvumilia mambo yote, kutoka leo ubadilike. Hakikisha kila anachokivaa umeshiriki pale, kimya tu. Hakikisha katika kila sehemu unayemwona na mama yule, hakikisha una sehemu, maana ni wajibu wako. Haleluya. Usikubali mtoto wa mtumishi yuko nje pale, kisa na maana wamerudishwa pamoja na wale wengine na wa mchungaji pia. Akutana na watoto njiani, nini na nani kwa miongoni pale mtoto mchungaji kwa hapo, na pia wapi ni kwa hapo anaenda nyuma, na wewe uko hapo mshirika una hata haikuumi haukusikia aibu. Hapana, kimbia mara mchungaji mtoto wake asipatikane amefukuzwa pamoja na wengine. Kama ni lazima ameenda public au kama yuko academy, Hivyo na ni wajibu, ina baraka kwako. Sikizia vile inasema ya kwamba maana wameleta hivi, maana Mungu amebariki watu wake, ndio maana wameleta hivi. Kwa hiyo ni baraka kwako, nafasi ndio hii nzuri tu. Usikubali avumilie kama Paulo, avumilie mambo yote. Kama amekuwa akivumilia, hujui hulaje, hujui mtumishi wa Mungu anakulaga namna gani, hujui. Ni vyema kujua kwa sababu ni wajibu wako. Haleluya. Mimi sijui huwa mnafanya nini, mipango gani kwa ajili yake sijui, lakini kama mnafanya kidogo na kama mnafanya mkinung'unika, kata manung'uniko, fanya kwa ujasiri, kwa sababu ndio mtaona mkibarikiwa. Nifike hapo na Mungu abariki. Tusimame sote mbele za Bwana. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Watupenda, watupenda, watupenda Mwokozi. Watupenda,